Tuingie kwa neno la Bwana na Bwana Mungu wetu ataenda kutubariki. Ninataka tusome mstari mmoja in the book of Matthew ama Mathayo Mtakatifu sura ni ya 12, Matthew 12:25, na tutasoma mistari ingine baadaye. Ni maneno ya Yesu, lakini kabla hatujasoma, wacheni tuombe. Wacheni tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa wema wako, kwa fadhili zako. Asante kwa wakati tunapoenda kusemezana neno lako. Wacha mfalme ukatukuke na ukajitolee sifa, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ningependa kuzungumzia kwa ufupi sana kuhusu nguvu ya umoja wa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi binafsi na wewe binafsi unaweza kuwa umejiunda ama umejijenga ndani yako uko na nguvu, lakini pia kuna ile nguvu ya umoja wa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ule Yesu alianzisha kanisa ama kanisa lilipoanza, kanisa ilikuwa inahitajika iwekwe kwenye misingi ya wapendwa ambao wameungana kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jinsi ambavyo tunajua kama ni ufalme, ukiangalia ufalme ama government, unaangalia unakuta kuna vitengo tofauti, lakini zote zinaunganika ili zikuwe na lengo moja. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama wapendwa, haleluya, kila mmoja ako na neema tofauti ambao Mungu ameweka ndani yake, na akiwa ameweka neema tofauti tofauti ama neema tofauti, hiyo neema inahitajika iletwe iunganike na neema ingine tofauti ili kukue na nguvu katika mwili wa Kristo ama katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani zile nguvu uko nazo ama ile neema uko nayo na ile niko nayo na ile ingine mwingine ako nayo, tukailete pamoja, ndio inaitwa kanisa, na kanisa iko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ule unakuta ile neema yako ambao Mungu amekupatia na ile yangu nimeiweka kando, yule mwingine ameiweka ile yake kando. Unakuta ijapokuwa tunasema tuko pamoja, hatuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hivi, basi Yesu akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake haufanyiki kuwa tena mji, au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama tena. Yesu alikuwa huu wakati ni mtu alikuwa na pepo ambao ilikuwa ni bubu, ilikuwa pia ni kipofu, na akaletewa na akakemea na ikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wakakuja kwake wakaanza kumwambia anatoa mapepo kwa nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Ama za mkuu wa giza. Na pale pale Yesu alipojua mawazo yao akaanza kuambia ya kwamba yani ufalme ukiwa unapigana hauwezi ukasimama. Ukiwa hauko kwa umoja hauwezi ukasimama. Na sisi pia tunafaa tuelewe ya kwamba ili tukapate kushinda kama na kanisa, ndio mtu binafsi anaweza shinda, lakini kama kanisa, kama fellowship, ili tukapate kushinda lazima tuelewe ya kwamba hatustahili kuwa tunapigana. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa unapigana au uonyeshi unapigana, lakini kimawazo, yani yale malengo tumepewa, kama kwa mfano tumepewa matangazo ya kwamba tunafaa twende tukahubiri kule kwa Ponza, lakini ndani yako hauko pale, unapigana kimawazo, yani wewe hauko katika hayo maono, unapigana nayo. Si vizuri upigane, ni vizuri ukapate kuyaunga mkono ili tukaone ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na pia upate kuiombea. Mchungaji ametuambia ya kwamba ili tupate kuelewa chenye kinaendelea huko, lazima tuombe, lazima tutafute Mungu, na ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na utafunuliwa chenye kinaendelea kule kama moyo wako huko huko. Tunaelewana? Kama moyo wako huko kwa crusade, kama moyo wako hauko kwa kile kinaendelea, ni kuambie hauwezi ukafunuliwa, na ni vizuri ujiweke ili ukue katika umoja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome maandiko katika kitabu cha, ni maandiko tunayajua vizuri, ndio tukapate kusemezana. Psalm 133 ni maandiko tunayajua vizuri kabisa, kuanzia mstari wa kwanza. Okay, ni Zaburi ya Daudi. Mstari wa kwanza umeanza kusema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Daudi alikuwa anaambia watu, tazama. Bwana Yesu asifiwe. Angalieni wapendwa ama ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa nasema hivi, watu wanaweza kaa pamoja lakini hawana umoja. Unaelewa hivyo? Watu wanaweza kaa pamoja lakini katikati yao hakuna umoja. Na Daudi akawa anasema haya maneno ya kwamba tazama jinsi ilivyo ya kupendeza wandugu wakikaa pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuonyesha ya kwamba mimi nikiwa mkulima, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu kuna kitu ninataka nikajenge ama tukajenge pamoja, ninatoa ule ukulima wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni mwalimu, anatoa ule ualimu wake na anakuja ili tukapate kuwa pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukafanya kitu in common, tuka fellowship kwa pamoja. Na Daudi akasema, tazama inavyopendeza wandugu wakikaa pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Chenye ninataka wapendwa tukatie mkazo ni ya kwamba tukikuwa pamoja penye tuko, tukue kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Tukue kwa nini? Kwa sababu tukikuwa kwa umoja, maandiko inasema hivi, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yaliyoshuka mpaka upindo wa vazi lake. Ninajua kila mmoja anajua Haruni alikuwa nani. Haruni alikuwa ndugu yake Musa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika huo ukoo yeye alikuwa amechaguliwa kukuwa ni kuhani, na wakati ule alikuwa anatengwa, kuna mafuta alimiminiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maumbile Ya Kiyahudi walikuwa wako na ndevu ambazo zilikuwa ni mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutoka kwa kichwa kuteremka hakukuwa na mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Chochote akimwagiwa kutoka hapa kilikuwa kiteremke mpaka kwa mavazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huu wakati alipokuwa akimwagiwa mafuta, alimwagiwa mafuta kutoka kichwani yakateremkia ndevuni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Na yalipoteremka mpaka hata kwa mavazi yake, hakukuwa na kitu cha kuzuia yale mafuta yakiteremka. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ule wa ndugu wanapokaa kwa umoja, Bwana Yesu asifiwe, yaani inakaa ni kama hayo mafuta, hakuna mpaka. Lakini wakati ule kuna vizuizi, kuna mitengano, kuna mipaka. Ni kuambia ya kwamba hata flow ya nguvu za Mungu haiko mahali pale, uwepo wa Mungu hauko mahali pale, kwa sababu hata Mungu akitaka kuachilia baraka zake juu ya kanisa lake, juu ya wapendwa, juu ya ushirika, kunapatikana kuna kizuizi kiko pale chenye kinazuia hiyo flow ya hizo baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili Mungu akafanye chenye anakusudia na sisi, lazima tukaelewa ya kwamba chenye anahitaji ni umoja tukiwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tuambie Mungu, wakati kama huu tunataka ututumie katika haya maeneo, tunataka ukatutumie katika huu mradi, tunataka ututumie tuone watoto wetu wakilindwa, tuone watoto wetu wakiwa na afya njema, tuone wakisoma vizuri, kwa sababu sisi ni vyombo tu. Tukiamini watoto wetu watatetewa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiamini ya kwamba mahali pale tukienda kusimama watu wataokoka, watu watakombolewa, minyororo itavunjika. Niwaambie, Bwana Yesu asifiwe. Mungu tu anahitaji chombo, na chombo ambacho kimejitakasa, chombo ambacho kiko tayari, na watu ambao wamekubaliana ya kwamba Mungu tuko hapa, tenda nasi, Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa jamii, Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa jamii, jamii ikiwa na umoja, Bwana Yesu asifiwe, na wakubaliane chenye wanakubaliana, lazima Mungu akapate kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ung'ang'ana sana hata kwa fellowship. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imagine suluhisho ya chenye unashinda ama unafungia 21 days. Bwana Yesu asifiwe. Ama zile siku unaweza tanja, inaweza kuwa iko na mmoja wetu ako hapa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Si ati iko mbali, unaomba itoke mbali, lakini suluhisho inaweza kuwa iko mahali hapa, na mpendwa ako hapa akupatie idea na uone maisha yako yamebadilika. Mpendwa akuombee na mambo ibadilike. Kwa hivyo chenye kinahitajika ni tukue kwa umoja, na umoja unaleta nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Genesis chapter number 11, kuna wakati watu wa dunia waliamua ya kwamba kwa sababu walikuwa na lugha moja, hawakuwa, walikuwa na maneno, yani neno lenye walikuwa wanaongea ni moja, lugha ilikuwa moja, na wakasema wao hawataki kutapakaa, wanataka wakae pamoja, na wakaamua wajenge mnara. Bwana Yesu asifiwe. Walipoamua wajenge mnara, Bwana Yesu asifiwe, Mungu alishuka akuja angalie, kwa sababu aliona those people we are very serious. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna kitu hata shetani huogopa sana ni kitu kinaitwa umoja. Kitu kinaitwa nini? Shetani huogopa umoja sana, na ndio maana unakuta ina Kuta jinsi ambavyo atatenganisha watu. Anajua wewe peke yako huwezi, lakini ukiwa na ndugu mwingine mtakuwa na nguvu, mtakuwa na ushindi. Lakini anataka kuhakikisha ya kwamba hakuna ule umoja. Lakini ni vizuri wapendwa, tupiganie umoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukuje ukiwa unaamini, ukuje ukiwa unafanya nini? Na tukiamini chenye tunaambiwa hapa, neno ambalo tunaambiwa hapa, utaona mambo imeanza kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Utaona ishara, miujiza, baraka zikianza kukua kwetu kwa sababu ya ule umoja tuko nao. Haleluya. Hata kama unaweza jisikia ukiwa mdhaifu, ndugu yako atakuinua, dada yako atakuinua, kwa sababu tuko kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati huo maandiko inasema ya kwamba au watu wakaamua wajenge mnara. Walipojenga mnara, Mungu akasema sasa au watu wako serious na hakuna kitu kinaweza wazuia. Bwana Yesu asifiwe. Wakikaa na huo umoja hakuna kitu kinaweza wazuia. Na sisi tukikaa kwa umoja hakuna kitu kinaweza tuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Samu akasema, ama Zaburi akasema ya kwamba yani au mafuta yakiwa kichwani mwa Haruni yakiteremka mpaka kwa mavazi yake, maandiko inasema ya kwamba mahali kama hapo pako na umoja, Mungu huamurisha baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu akaamurishe baraka kwa ushirika wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna makanisa tunaweza sema yamebarikiwa? Si kuna yale unaweza taja ukisema yamebarikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Na hata sisi, Bwana Yesu asifiwe, tumebarikiwa na tunaweza barikiwa zaidi. Haleluya. Tunaweza fanya nini?
Barikiwa zaidi.
Barikiwa zaidi kwa sababu ya umoja wetu. Haleluya. Haleluya. Si ati unatoka hiyo kanisa kwani kila wakati ni kutoa, kwani kila wakati ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni vizuri ama uanze kunungunika, usinungunike. Wacha ukakue mtenda kazi katika shamba la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtenda kazi, haleluya, huwa anafanya kazi ambayo anaagizwa afanye nini?
Amen. Afanye.
Afanye. Lakini unajua wengi wetu hatuko watenda kazi. Sisi ni kama ni sisi tunajipatia kazi.
Yes.
Na unajua mtu akijipatia kazi, yeye hayuko under supervision, hayuko under control, anafanya chenye anaona ni kizuri. Akitaka kuomba anaweza omba, akitaka kulala anaweza fanya nini? Akitaka kuingia kwa ushirika anaweza ingia, akitaka kutoingia anaweza fanya nini? Kwa sababu yeye hayuko in control. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtenda kazi anajua ya kwamba kuna siku atakuja kuulizwa apeane hesabu ya kazi yake jinsi ilivyokuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukuje kuulizwa, nguvu nilikupatia ulifanya nini na hizo nguvu za maombi? Uulizwe ya kwamba fedha nilikupatia, hizo fedha nilikupatia ulifanya nini nazo? Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ni vizuri tukatamani kubarikiwa as a church, tukatamani kukuwa na ushindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata wakati ule tunatoka hapa na kwenda kwa Fonza, it is not us, is this fellowship. Hata wakati ule mchungaji ataenda Mtomo, Bwana Yesu asifiwe, si yeye, ni sisi, si ametujulisha. Bwana Yesu asifiwe. Na chochote kinachoenda kufanyika pale ni kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe. Haleluya. Anaweza kuwa pale, lakini maombi ambao itafanya aachilie kile Mungu anakusudia pale ni maombi ya mama ako hapa anaendelea kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni maombi ya mama ama mzee ama kijana amesema hizo siku tatu, hizo siku mbili sitakula, sitakunywa, sitalala pia, ninataka niende nikeshe, sitaomba kwa sababu ya niko na mahitaji, lakini kuna hitaji kubwa ambao Bwana ako nayo hayo maeneo ambao ni ya Mutomo na ninataka kuhusika. Bwana Yesu asifiwe. Naambie Bwana, wacha mtumishi wako akienda pale makuu yakafanyike, miujiza ikafanyike, watu wakapone, mambo makubwa yakafanyike, na Bwana atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukiona mtu ambaye hayuko katika fellowship na hayuko katika umoja, anasema wacha yeye aende tu. Mchungaji wetu alienda tu, ameenda Mutomo. Wapendwa fulani wameenda kwa Fonza, fulani wamefanya, lakini nikuambie umoja unaleta utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hata umoja wetu, Bwana Yesu asifiwe, unaweza fanya milango ifunguke. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Milango ifanye nini? Na Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini ya kwamba tukienda hata huko kutaachwa impact. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua, wacheni niwaambie, tuombe Mungu atubariki. Mimi zile miaka nimekaa katika wokovu, lakini wacha nisitumie kwa wokovu, nimekaa katika kuhubiri. Nimeona jambo inakuanga ngumu. Uko pale, uko stranded, haujui utatoka huko na nini. Umeenda ndio, unaweza kuwa umeenda, lakini utajui utarudi aje sababu ya fare. Nikuulize, huyo mtu atadeliver something? Uko pale Ndivoni kwa Fonza na unafaa uhubiri, na kwa akili unatafuta fare. Utahubiri? Utahubiri? Itaingia? Bwana Yesu asifiwe. Ama uko pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu ndio neno uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hata ukiwa unajua uko sawa, unahubirianga na nguvu. Ni sawa sawa. Ukiwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu uko sawa, na pia kwa mfuko uko nini? Uko sawa, unakuanga uko comfortable. Hata nini ikitokea you are okay. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi vitu mbili, amen, zinaendanga, upako na pesa.
Amen.
Upako na nini?
Na pesa.
Na pesa. Ukiwa na upako na ukiwa una pesa uko hatarini. Ni sawa sawa.
Yes.
Unaweza ongea maneno mazuri, injili ni mzuri, lakini ukute hiyo injili haisongi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunataka injili ambao tunahubiri isonge.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio hata maana mchungaji amesema tukienda huko badala ya kutarajia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badala ya kutarajia wao watubariki, we bless them.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufanye nini?
Bless them.
Tuwabariki. Haleluya.
Amen.
Na niwaulize tu kwa mfano, na ninataka kumalizia. Amen.
Amen.
Tukipata watu 20 hapa, kila mtu aseme I will sacrifice 1000. Nini?
1,000.
1000. 1000 niwaulize. Sijui nitauliza nani. Ukipewa 1000 unaitumia siku ngapi?
Masaa.
Eh?
Masaa.
Masaa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukifanya fasting ya masaa ya ngiri moja, Bwana Yesu asifiwe. Si hao wapendwa tunawapelekea speaker? Si tunawapelekea? Na tunafanya kazi ya Mungu. Na si ati ni wao peke yao. Tujifunze kufanya sacrifice. Amen. Unajinyima kitu ndio kingine kipatikane. Na hicho kinapatikana kinaleta utukufu kwa jina la Bwana. Amen. Kwa hivyo nikimalizia, nguvu ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiambiwa nitoe ngiri 20 ninunue speaker, maybe it can take me a month or 2 months ama nusu mwaka, si kwa mfano, si ni ukweli? Lakini tukisema zote, kila mtu afanye kitu, hata itachukua siku. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia naomba tutoke katika kule. Unajua kuna watu wanatakanga mitaratara. Mitaratara ndio watumikie Mungu. Hizo system wacheni tusitue ndani yetu. Tuseme we are available. Sisi ni watenda kazi. Sawa sawa. Wakati wowote kukisemekana kuna kitu kinaweza lete utukufu kwa jina la Bwana na baraka kwangu, I sacrifice. Sawa sawa. Kwa hivyo nasema Mungu wetu atatubariki tukiwa kwa umoja na tukiwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na tutamani sana huu umoja wa wapendwa. Amen. Na nikimalizia kabisa niseme kuna kitu niliambiwa na msichana mwingine mdogo. Sitamtaja jina kwa sababu mnamjua. Yeye kuna mahali alifika akaniambia I'm lonely. Na akaniambia sina marafiki. Sina nini? Lakini nilimwambia marafiki utafutwa. Na pia unajua kuna mtu anaweza kuwa hapa kwa church lakini hana rafiki. Kuna mtu anaweza kuwa hapa lakini hana rafiki. Rafiki yule ambaye they can share together. They can pray together. Na hiyo huwa inaumiza sana kama hauna rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kuwa tu lakini huwezi, niambie hapa, niulize Divon tu. Simuulizi lakini nimuulize rafiki yako hapa, nionyeshe rafiki yako. Akose. Si ni hatari? Si ni hatari? Anaweza kuwa kuna kitu kinahitajika maishani ama kuna kitu anaweza fanya kwa mwingine na huyo mtu anateseka, lakini kwa sababu hana rafiki is suffering. Is suffering. Kwa hivyo wapendwa, wacheni tuvunje mipaka ndio tukue kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona maisha ya wokovu ikiwa rahisi, utaona maisha ya kutumikia Mungu ikiwa rahisi, utaona chochote unachofanya kikiwa cha kufana, kwa sababu wewe umejitoa na umeamua kukuwa rafiki wa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia ukiona mtu akifanya urafiki na wewe, usistep ukiwa unaenda kando. Halo. Kwa hivyo niseme Bwana wetu awabariki na watende mema. Ninauliza mchungaji akaendelea kutoka pale.
Amen. Ukisema.